Mpendwa rafiki, ninakusalimu katika jina la Kristo. Mimi ni mchungaji EMMANUEL RAJABU. Leo ninatimiza miaka 9 ya utumishi kama mchungaji. Nakumbuka nilimaliza chuo 2014 mwezi wa 8 tarehe 10 pale Baraton nchini Kenya, University of Eastern Africa Baraton. Nilianza 2008, lakini ilichukua muda mrefu, miaka karibu 6, kwa sababu ya kujisomesha mwenyewe kupitia marafiki na kuuza vitabu kule nchini Norway kwa miaka 7 kwenye kipindi cha sama, miaka 7 katika kipindi cha sama kwa muda wa miaka 7. Lakini namshukuru Mungu pia nilikwenda kusoma tena nikapata elimu ya masters ya chaplaincy pale chuo kikuu cha Advanced University of Africa kilichopo Nairobi, kwa sasa mji wa Kajiado, karibu na Division ECD. Na hayo nilimaliza mwaka 2020 pale mwezi wa 6 tarehe 14. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa miaka hii yote. Bwana amenifundisha kuwa mvumilivu na amenifundisha kuwa mwaminifu katika kazi hii, nikiamini ya kwamba kazi hii sio ajira, kazi hii ni wito, ni utume, ni utumishi. Huwa naambia marafiki zangu hata nilipokuwa nauza vitabu kule Norway kwa mafanikio tu makubwa kwamba kama umekuja hapa kutafuta pesa unaweza usizipate, lakini kama umekuja hapa kutumika kwa ajili ya Mungu utazipata tu, maana Mungu amesema tafuta kwanza ufalme wake na mengine yote utazishiwa. Ndio sawa sawa tuna utumishi huu, anawaambia hata na vijana wenzangu wanaoingia kwenye utume huu kwamba kazi hii usio kama umeacha kule ajira ama umekosa ajira ndio umekimbilia huku. Huku hakuna ajira, huku kuna utume, kuna utumishi. Yaani uchungaji huu ni utumishi. Utumishi kwa maana umeamua kuacha yote kumfuata Kristo na unaridhika na kile unachokipata. Ndio maana unahitaji kuwa mvumilivu, unahitaji kuwa mwaminifu na kuridhika na kile kidogo unachokipata, na Bwana atakifanya kuwa kikubwa, kuwa mbaraka. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa miaka yote. Kumbuka pia mimi nilitokea imani ya Kiislamu na mimi ni Mzaramu. Pengine ni wa kwanza kabisa kwa kanisa hili kama mchungaji wa kanisa hili, na kwetu ni Dar es Salaam, kwetu ni Mlandizi. Nimezaliwa pale Pwani mwaka 1983, mwezi wa 10 1983 pale Kibaha Tumbi ndipo mimi nilipozaliwa. Lakini nyumbani kwetu ni Mlandizi na ukoo wetu unajulikana kwa jina la Mbuguru. Baba yangu anaitwa Rajabu, mimi naitwa EMMANUEL RAJABU. Jina langu halisi ni Hamisi Rajabu Mbuguru. Kwa hivyo ninamshukuru Bwana kwa neema hii, na nilibatizwa 2003 mwezi wa 10 pia kwenye tarehe 20 23 nikiwa mshiriki wa Ilala. Baadaye nikahamia Makongo Juu. Makongo Juu ndipo nilipotokea pale kama mshiriki, nikaenda kusoma uchungaji nchini Kenya mpaka namaliza nikiwa ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Makongo Juu. Na nilipoanza kazi mimi niliitwa na ofisi kuandika barua ya kuomba kazi. Niliitwa na iliyokuwa conference inaitwa ETC, ilikuwa inaenda mpaka kule Seki mpaka huko Mtwara. Agosti, mwezi wa 9 tarehe kama ya leo 16 nikaanza kazi kama chaplain CAPS kule Kibaha, na baadaye 2015 mwezi wa 2015 mwezi wa 11 nikaitwa kuwa mchungaji msaidizi kule Kijichi, na nilikuwa nasimamiwa na mchungaji Joram Machage marehemu. Alinilea vizuri na hata sasa natumia mbinu zake nyingi katika kufanya kazi, maana alinifundisha vizuri, alinilea vizuri, na mshukuru Bwana. Kwa hivyo alikuwa akinitumia vizuri, na mimi kwa kweli hata sasa natumia sehemu kubwa mbinu zake. Ndiye mchungaji wa kwanza Tanzania kuweza kunisimamia, kunilea kama mchungaji. Namshukuru Bwana kwa huduma ambayo alikuwa amenipatia. Kwa hiyo 2016 nikaenda kusoma nikitokea pale Kijichi, naenda kusoma masters ya chaplaincy, na 2020 nimekuwa najisomesha pia kwa njia ya vitabu na marafiki. 2020 mwezi wa 6 kwenye tarehe 14 nika graduate. Kipindi kile kulikuwa na corona, kwa hiyo wanafunzi wengi wa mwaka huo hatukwenda kufanya graduation, ila tuligraduate, tulimaliza, na namshukuru Bwana nilimaliza. Na conference ya sasa hii tunaita ECT, maana ETC iligawa Seki ikagawa na ECT. Mimi niliangukia Seki, kwa hiyo nikawa CAPS kule nikaangukia Seki. 2020 ECT wakaniita kuwa chaplain wa wanafunzi.
NDC kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mpaka kule Bagamoyo, vyuo vikuu vya kati na vyuo vikuu, vyuo vya kati na vyuo vikuu pamoja na wanaasa. Baadaye 2021 nikahamia huku Msowero mpaka sasa, na namshukuru Bwana, kama Bwana atanibariki nitaelekea Ifakara. Lakini nashukuru Mungu kwa huduma ambao Mungu ameendelea kunipatia kumtumikia. Nimetumika hapa Msowero kama mchungaji wa mtaa na sehemu nyingine nyingi nimefanya kazi ya Mungu, lakini kwa sehemu kubwa pia nimetumika kule Kenya kama kiongozi wa wanafunzi wa kundi la Outreach Ministry, na tumefanya kazi kubwa sana kule Kenya, hata mpaka namaliza wakawa wananiomba nifanye nao, maana kundi hili la Outreach Ministry linajihusisha na huduma, lilikuwa linajihusisha na huduma za wanafunzi kuanzia sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu, na nilikuwa kama kiongozi wao, na mara moja kwa mwaka walikuwa wanabatiza wanafunzi wengi zaidi ya 1000, na mpaka sasa hiyo huduma hiyo inaendelea na wanafanya vizuri sana, jina la Bwana liendelee. Kwa hiyo hapo nilijifunza outing kwenda kuhudumu kila mahali. Lakini nimehubiri pia effort mbalimbali kule Ol Kalou, tulifungua kanisa kule Kisii, nikahubiri tukafungua kanisa. Kwa huduma yangu ya uchungaji nimefungua makanisa mawili, nimehubiri na kuanzisha makanisa mawili kule Kenya. Na sehemu nyingi tu hapa Tanzania, wakati nikiwa mwanafunzi, nikiwa likizo, nimeshiriki shiriki tu, lakini kama mchungaji nimefanya kazi kule, nimefanya kazi sehemu zote Tanzania na Kenya na kule Norway kama mwandishi wa vitabu. Na katika kazi hii yote ya utumishi nimejifunza kazi hii sio ya ajira, kazi hii ni ya wito. Yaani usije ukaacha kazi huko ukasema unakuja huku kutafuta ajira. Ni kweli tunaajiriwa kwa taratibu, lakini kazi hii ni ya wito. Kazi hii ni ya wito, ni ya wito, inahitaji uvumilivu, inahitaji uaminifu, lakini pia inahitaji kusoma neno la Mungu, inahitaji kusoma Biblia na roho ya unabii. Mimi naamini katika Biblia na roho ya unabii. Inahitaji maombi ya kutosha kabisa, maombi ya kutosha. Inahitaji wewe, sio kwa kuwategemea viongozi wa dunia hii. Wale unapaswa tu kuwaheshimu na kuwatii kama viongozi, kama Warumi 13 tunavyosema, lakini unahitaji kusimamia Biblia na roho ya unabii, unahitaji kusimamia miongozo ya kanisa, yaani kwa utaratibu wa kanisa hili unapaswa kusimama na Kristo, na mshauri wako na kiongozi wako siku zote uruhusu Roho wa Mungu akuongoze. Mshauri wako awe ni Yesu Kristo peke yake. Isaya sura ya 9 ya 6 ndio imekuwa ni fungu langu ambao ninalipenda sana, Isaya 9 ya 6, kwamba Kristo ndio mshauri. Yaani yeye ndio mshauri wangu wa mambo mengi sana, haswa katika utumishi huu. Yeye ndio mshauri wangu namba moja. Na katika utumishi huu yeye ndio wa kwanza ninapopatwa na changamoto kumkimbilia, kama Daniel sura ya 6 ya 10 alivyofanya. Nimejifunza na Daniel ndio Bible character yangu ambaye napenda kujifunza sana habari za Danieli, hasa sura ya 6, ya kwamba utumishi huu ni Mungu na wewe tu. Yaani utumishi huu ni Mungu na utumishi, wewe na Mungu wako aliyekuita katika kazi hii. Ukishaelewa katika utumishi huu, basi utavumilia, utakuwa mwaminifu, utaridhika na ulicho nacho, utasoma neno la Mungu, utafanya kazi ya Mungu popote pale, ili mradi kuna watu ambao Bwana amekuita kuweza kuwatumikia, basi utafanya hivyo. Ninamshukuru Bwana kwa miaka hii. Nakumbuka nilipobatizwa, nilibatizwa na mimi nilikuwa wa kwanza kabisa nikiwa pale Azania Sekondari. Nilikuwa nimevunjika hata na mkono, nilianzia kule kwenye Upentekosti, lakini Bwana alinisaidia nikabatizwa. Nilisikia tu sauti inaniambia kwamba nenda kwa Mungu wa Biblia. Nilikuwa nafunga sala 5 kabisa, nafunga siku 30 na pia nasali sala 5. Na siku moja kwenye maombi Mungu akaniambia kwamba nataka umjue Mungu wa Biblia, na hapo ndipo safari yangu ya imani ilipoanza. Sikuwahi kuacha. Na wanaasa kina Pasco Daniel na wengine wakanilea, wakanilea, wakanifundisha utume mpaka leo. Mama yangu alibatizwa na wadogo zangu wanne, na mpaka leo namshukuru Mungu hapo kanisani, pamoja na changamoto nyingi za hapa na pale, lakini Bwana ameendelea kutuimarisha. Na mimi maombi yangu kwako, endelea kuniombea na kuiombea na familia yangu, endelea kuniombea na kuiombea jamii yangu. Natamani kutumika karibu na jamii yangu ilipo huko Uzaramuni, kule Dar es Salaam, kule Pwani na maeneo yote. Kwa hivyo naomba uweze kuniombea na kuiombea huduma yangu, ili Bwana aendelee kunitumia kuifanya kazi yake kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Ninaamini utafanya hivyo. Ni mimi Mchungaji EMMANUEL RAJABU, na namshukuru Mungu kwa sababu nimekuwa nikimtumikia kwa njia zote za mitandao ya kijamii. Watu wamekuwa wakinishangaa, lakini napenda kushare neno la Mungu. Ukitaka mimi niumie, nizuie kufanya kazi ya Mungu, nitaumwa, nitaumia, ukinizuia tu kufanya kazi ya Mungu nitaumwa sana. Furaha yangu kubwa katika zote ni kufanya kazi ya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Niombee na mimi nitakuombea, na iombee na familia yangu, naombea na huduma hii ya kichungaji. Miaka 9 hii imekuwa ni miaka 9 ya baraka katika jina la Yesu, amina.